Bishop.
Ndugu Ben sio askofu,
He's a pastor
yeye ni mchungaji
of Kenya Tororo.
wa Nairobi Tororo,
And he's a God-called man. Be seated.
na ni mtu aliyeitwa na Mungu. Kaeni, kaeni.
Be seated. Remember the band 2008.
Nilipatana ndugu Ben mwaka 2008,
We have ministered together in New York.
tumekuwa pamoja kule New York.
So I know he's a God-called man.
Kwa hivyo najua ni mtu aliyeitwa na Mungu.
When I see a God-called man, I know.
Napoona mtu ameitwa na Mungu ninajua,
Because I've been on the field for some time now.
sababu nilikuwa kwa kiwanja kwa muda sasa.
But Ben is a God-called man.
Ndugu Ben ni mtu aliyeitwa na Mungu, ni mwana wa ishara wa kweli.
Is a true sign. And I want you to pray for him and support him.
Nataka muombe na kumuunga mkono,
He just want to be a blessing to you, that's all.
atakuwa tu baraka kwenyu, ndio hivyo anavyotaka.
But of course, the enemy has to always fight.
Lakini unajua adui lazima kila mara apigane.
The devil cannot sit down and let you get things easy.
Shetani hawezi kukaa chini akuruhusu upate mambo rahisi.
So pray for him.
Kwa hivyo muombeeni,
We are behind him 100%.
tuko nyuma yake 100%,
Amen. Because we know his heart for the kingdom.
sababu tunajua moyo wako kwa ajili ya ufalme,
Because this whole arrangement is about the kingdom.
sababu taratibu wote ni kuhusu ufalme.
Jesus Christ didn't come to bring a doctrine.
Yesu Kristo hakuja kuleta fundisho.
His message is the gospel, is a gospel of the kingdom.
Ujumbe wake kama injili ni injili ya ufalme,
So when we have kingdom mentality
sababu tunakuwa akili ya kifalme
and we're all kingdom focused, a lot of things can't even exist amongst us at all.
na tunalenga ule ufalme. Hakuna mambo mengine yanaweza kaa miongoni mwetu tena,
Because the kingdom is bigger than you.
sababu ufalme ni mkubwa kuliko wewe.
So this gospel is the gospel of the kingdom.
Kwa hivyo injili ni injili ya ufalme.
Jesus Christ preached the gospel for 3.5 years.
Yesu Kristo alihubiri injili kwa miaka 3.5.
In the resurrection, everything he spoke was things pertaining to the kingdom.
Katika ufufuo, kile kitu alichonena yalikuwa mambo yanayohusu ufalme.
So he opened their understanding to understand scriptural things of the kingdom.
Akafungua ufahamu wao kufahamu mambo ya kimaandiko ya ufalme.
And he went to the upper room to receive power, which is the kingdom.
Na akaenda kwa chumba cha juu kupokea nguvu, ambapo ndio ufalme.
Because the kingdom came not in word only,
Sababu ufalme ulikuja kwa nguvu.
but in power. So this gospel is a kingdom gospel.
Kwa hivyo injili ni injili ya ufalme.
Jesus Christ was casting out devils and so forth.
Yesu Kristo alikuwa anatoa mapepo na mambo kama hayo,
And the Pharisee says he does this thing by the power of Beelzebub.
na Mafarisayo wakasema anafanya mambo kwa nguvu za Beelzebubu.
Jesus says any kingdom that divides against itself cannot stand.
Yesu akasema ufalme wowote ambao unagawanyika hauwezi ukasimama.
So if it is Satan casting out Satan,
Kwa hivyo kama ni shetani anayemtoa shetani, kisha ufalme wako umegawanyika, ambaye hawezi katendeka.
then his kingdom is divided, which cannot actually happen. But he says, if I cast out Satan by the power of God, then the kingdom of God is come to you.
Lakini akisema mimi nikimtoa shetani kwa nguvu za Mungu, kisha ufalme wa Mungu umewakujia.
So the kingdom of God is not complete without signs, wonders, and miracles.
Ufalme wa Mungu haujakamilika pasipo ishara, miujiza na maajabu.
That's the kingdom you are called to become a citizen of.
Hiyo ndio ufalme ambao tumekuja kuwa.
So East Africa, we know where we are going.
Afrika Mashariki tunajua tunaenda wapi, tunajua tunatoka wapi.
We know where we are coming from. So tonight, I want to bless all the ministers who came, the pastors.
Kwa hivyo jioni leo nataka kubariki wahudumu wote ambao wamekuja, wachungaji.
We love you. We respect you so much.
Tunakupenda, tunawaheshimu sana kwa utaratibu wako.
In your own order, no matter how small your church is, this kingdom has no small and big man.
Haijalishi kanisa yako ndogo jinsi gani. Huu ufalme hauna watu wakubwa na wadogo.
We are all children of God.
Sote ni wana wa Mungu.
So I appreciate you.
Ninawashukuru, asanteni kwa kuja, na Mungu abariki kwa wingi.
Thank you for coming. And may God richly bless you. Amen and amen.
Amina, amina.
Well, let's stand to our feet.
Hebu tusimame basi.
I don't want to take very long time because we have prayer line tonight.
Sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu kuna mstari wa maombi,
But do you know you can have faith before the prayer line?
lakini unajua unaweza kuwa na imani kabla mstari wa maombi.
God can do something to you, heal you before even the prayer line.
Mungu anaweza kufanya jambo kwako akuponye kabla mstari wa maombi.
So don't actually wait for the prayer line.
Kwa hivyo usingoje mstari wa maombi.
I went to Ivory Coast for 2 to 3 years now.
Nilienda Ivory Coast kama miaka 3 sasa.
We don't have a prayer line.
Hatukuwa na mstari wa maombi.
Because the final service, the Holy Spirit so descends on the people.
Sababu ibada ya mwisho Roho Mtakatifu alishuka juu ya watu,
Their faith so rises up.
imani yao ikainuka.
We don't have prayer lines at all.
Hatukuwa na mstari wa maombi.
God has been good.
Bwana amekuwa mwema, alifanya haya na mambo.
Treated at the same thing. So the power of God slowly is taking over the meetings.
Kwa hivyo Mungu, nguvu za Mungu polepole nachukua usukani mikutano.
So tonight, get some faith.
Kwa hivyo jioni leo pata imani,
Exercise your faith.
timiza imani yako.
That's the only choice you have.
Hiyo ndio tumaini tulio nalo.
If you relax, the sickness will kill you.
Ukitulia, magonjwa yatakuua.
Doctors can only use you as experiment
Madaktari wanaweza kutumia tu kama majaribio, sababu wewe wanabahatisha.
because they are just guessing. Branham said, man was not made to be doctored.
Lakini Branham anasema mwanadamu hakustahili kuwa kutibiwa.
Healing is inside of you.
Uponyaji uko ndani yako.
Catch some faith.
Pata imani,
Tell yourself,
jiambie mwenyewe,
you cancer,
wewe saratani,
I'm going to leave you in this hall.
Nitakuacha kwa ulimwengu huu.
It takes faith.
Inachukua imani.
And you have to exercise faith.
Na lazima utimize ile imani.
Because what that sickness did to you,
Sababu yale magonjwa yanayokufanyia
it made you not to do a lot of many things you could have done.
imekufanya usifanye mambo mengi ambayo ungefanya.
But in faith,
Lakini imani
when faith is active,
inapofanya kazi,
always begin to do something
kila mara anza kufanya jambo fulani ambapo ungeweza kufanya hapo awali.
that you could not do before. Defy your circumstance
Pinga hali zako kwa imani.
by faith. Let me see that. Let me see that. I want to give you testimony. Let me see that.
Kaeni, nataka kupeana ushuhuda kidogo.
There's a medical doctor in Nigeria.
Kuna daktari fulani kuna Nigeria.
He's married his wife for years and they don't have an issue. They don't have children.
Amekuwa na mke wake amemuoa miaka lakini hawana watoto.
He gave me this testimony when I didn't know that.
Alinipatia mimi ushuhuda. Mimi sikujua hayo.
It was in Ghana, Tema.
Ilikuwa kule Tema, Ghana.
But when he was coming to the meetings,
Alipokuja mkutanoni,
he said, he told himself
alijiambia mwenyewe
that in these meetings, I'm going to make sure I am at the front of the front.
kwamba kwa hii mikutano nitahakikisha niko mstari wa mbele.
And I'll make sure when Brother Conteh finishes preaching,
Nitahakikisha wakati Konde anamaliza kuhubiri,
I'll make sure I'll be the first to go and embrace him.
nitahakikisha nitakuwa kwanza niende nimkumbatie.
That is what he said. He told himself.
Hivyo ndivyo alijiambia mwenyewe.
He didn't tell nobody that.
Hakuambia mtu yeyote yale.
So he came to the meeting.
Kakuja kwa mkutano.
So we finished preaching, like as usual.
Tukamaliza kuhubiri kama kawaida.
I didn't know who was touching me or not. I just was coming down.
Siku jana ananigusa, niliona mtu anakuja, hiyo ndio ilikuwa ushuhuda wake.
But that was his testimony. So he just like grabbed me, which I can't remember who really grabbed me.
Akakuja akanikumbatia, ambayo sikumbuki nani alinikumbatia.
But he said that year, he went back home and God gave them a child.
Akasema mwaka huo akarudi nyumbani na Mungu akapatia mtoto.
And I know a lot of us don't, we are not familiar on how to exercise faith.
Na najua wengi wetu hatujui kutimiza imani yetu.
I'm not saying rapture in faith. We are preaching that to you, but faith for your basic things, for your healing, your deliverance.
Sisemi imani ya unyakuo, nasema imani ya mambo madogo, ukombozi wako, uponyaji.
It's a lower level of faith.
Ni kiwango ya aina chini.
But we have not been trained how to operate faith in those dimensions.
Lakini hatujafundishwa jinsi ya kufanyisha kazi ile imani kwa hiyo kiwango.
I think we're all focused on rapturing faith.
Lakini sasa tunalenga tu imani ya unyakuo.
But like the prophet said, if you can hardly have faith,
Lakini nabii anasema kama hata huna imani,
if you are finding it so difficult to just look at yourself and say,
kama unaipata ngumu sana kujiangalia mwenyewe na kusema kisukari kwenda.
diabetes, go. If that's a challenge.
Kama hiyo ni changamoto.
Ram said, how can you have rapturing faith?
Ibrahim anasema itakuwaje ni imani ya unyakuo?
So I've been trying to build you up to dimensions.
Nimekuwa nikijaribu kujenga kwa hivi kiwango.
Because if you can begin to master those issues in those dimensions.
Kwa sababu kama unaweza kutawala hayo mambo katika hivyo viwango.
See, man, I'm fairly an old man now.
Mimi ni mzee sasa.
But there are certain things I don't allow to exist in my body.
Kuna mambo mengine ambayo sitaki katika mwili wangu.
I don't know what is sickness.
Sitaki magonjwa yote.
I've been to hospital sometimes, I don't feel good. Doctors test me. They say, Pastor, you are 100% normal.
Wanaenda kwa hospitali wakati mwingine wanajaribu, wanaangalia kwa 100%.
I say, of course, your stethoscope has to tell you the truth.
Wanasema kipima mwili lazima ikuambie kweli.
Because if you say anything different, I won't accept it.
Sababu kusema kitu kingine tofauti, mimi sitaikubali hiyo.
Because I am perfectly well.
Sababu niko mzima, niko mzima kabisa mimi.
I'm a son of God.
Mimi ni mwana wa Mungu.
So therefore tonight, I want to encourage you.
Kwa hivyo jioni ya leo nataka kuwahimiza, imani ya unyakuo inakuja.
Rapturing faith is coming. We know what it is.
Tunajua ni kitu gani, lakini nataka tuendelee.
See, but we need to get along. We need to stay healthy.
Lazima tukuwe na afya.
Come to these conventions healthy.
Tukuje kwa mkutano tukiwa na afya.
Because your God heals.
Sababu Mungu wako anaponya.
Your God heals cancer.
Mungu wako anaponya saratani.
It can heal all manner of diseases.
Mungu anaponya kila aina magonjwa.
God's wish for you is that you be in good health.
Mapenzi ya Mungu kwako ni kwamba uko katika afya nzuri.
Let me see that. Let me see that.
Kaeni.
So you see, a lot of times the message doesn't seem to produce testimonies.
Wakati mwingi mhuduma anapata ushuhuda.
But like in my church, we have testimonies almost at every service.
Kama katika kanisa langu tuna ushuhuda kila ibada.
Because we build People from the lower level, as a child of God, should be able to, if you should be able to feel sick,
Sababu tunajenga watu kutoka kiwango cha chini. Kama mwana wa Mungu, wasikuwe wagonjwa,
defy sickness and come to church.
wakatae magonjwa na kuja kanisani.
People are sick, they come to church.
Watu wa wagonjwa wanakuja kanisani,
They say, Pastor, during the worship service, I was sick when I came to church.
sema pastor, wakati wa kuabudu nilikuwa mgonjwa, wakati ibada ya uimbaji nikapona.
But during the song service, I got healed. Because we train them to operate this atmosphere of faith.
Tumewafundisha kufanyisha hali ya hewa hii ya imani, na pale ndani utaenda juu na juu.
Then in there you are going higher and higher. So therefore tonight, to be healed is the easiest.
Kwa hivyo jioni ya leo kuponywa ndio rahisi sana.
That's a childlike faith.
Hiyo ni imani ya mwana.
You see that? You see that? I want to just say these things to those of you who are sick.
Kaeni. Nataka kuambia hao walio wagonjwa.
But Branham was saying something he kept saying all the time.
Ndugu Branham anasema jambo ambalo alikuwa akirudia.
That it's been finding difficulties having the supernatural among Christians, the believers,
Amekuwa akipata ugumu kukuwa na ile kimbinguni miongoni ya waaminio
than the way he gets it among those you call unbelievers.
kuliko vinavyopata wasioamini.
Because after we become Christians in this message,
Baada ya sisi kuwa Kristo katika ujumbe huu,
everything is intellectualized.
kila kitu kinakuwa kiusomi,
Because we can figure this out.
sababu tunaweza zifafanua, tunaweza kusoma nukuu na kuweka mambo pamoja,
We can read the quote and put things together. So it's intellectual.
ni kiusomi.
But you see, when a man comes to meetings like this, he doesn't know much.
Lakini mtu akikuja mkutano kama hii hajui mengi,
See, all he knows is God should heal me.
anajua tu Mungu ataniponya.
Like Brother Ben said this morning, God has to strip something to a spot
Ben anasema asubuhi ya leo, Mungu lazima kuletea mahali
where the only element that is of value to him
ambapo kitu cha kiungo cha muhimu, muhimu kwake ni kiungo cha Mungu.
is the God element. Whenever you get to that spot, when your mind is off, when your reasoning is off, when the only element you need is God,
Unapofika hapo mahali ambapo akili yako imetoka, ambapo wazo wako imetoka, ambapo kitu tunahitaji tu ni Mungu.
God always show up.
Mungu anaonekana.
That's the truth.
Hiyo ndio kweli.
You see that?
Kaeni.
So tonight I want to change the atmosphere a little bit.
Jioni nataka kubadilisha hiyo hali kidogo.
Because you see, I know you have rapture in faith or you're looking forward for it.
Najua una imani na unatazamia hayo,
But you are still stuck in some disease that is almost threatening your life.
lakini umekwama katika magonjwa ambayo yanatishia maisha yako.
I don't want you to die.
Sitaki ukufe.
Your promise for this age is to be raptured.
Ahadi ya wakati huu wako ni kunyakuliwa.
So that's why every meeting we defy those obstacles called cancer, diabetes, like the sister we prayed for this morning.
Ndio sababu kila mkutano tunapinga zile vizuizi zinaitwa kisukari, na ambayo kama dada tumeombea siku ya leo.
I look at her age and the enemy is just squeezing her lungs,
Angalia ule umri wake na ile magonjwa yanashika, najaribu kumnyonga katika mikutano.
trying to suffocate her right in the meetings. He wants to kill that sister.
Nitaka kumuoa yule dada, na wana wa Mungu wako hapa, na Mungu bado anaponya.
And sons of God are here, and God still heals. It can't happen at all.
Haiwezi tendeka hata kidogo.
So tonight, narrow your faith down to one thing.
Jioni ya leo wewe kuja kwa imani yako,
Narrow your faith to one thing.
ulete imani yako kwa kitu kimoja.
My situation.
Hali yangu mimi, najua ujumbe wote, lakini hali hii kabla niondoke jioni ya leo lazima imalizike hapa.
I know all the message, but this situation, before I leave here tonight, it must end here. God, show up.
Mungu koma, Mungu komeshe.
God, show up. That's how faith works.
Hivi ndio imani inavyofanya.
Tonight, are you ready tonight?
Jioni ya leo uko tayari?
Are you ready tonight?
Jioni ya leo
Are you ready tonight to build your faith tonight?
uko tayari? Jioni ya leo kujenga imani yako, jenga imani yako, jenga imani yako, jenga imani yako.
Build your faith, build it. Build your faith, build your faith. It's possible. Can somebody say hallelujah?
Inawezekana. Mtu aseme haleluya.
Now listen.
Sikiza,
When you get sick, you take drugs.
unapokuwa mgonjwa na kunywa dawa,
Because for years,
sababu kwa miaka
they've brainwashed you.
wameosha akili yako,
You've had it over and Panadol heals. You've had it over and over and over.
umesikia tena na tena Panadol inaponya.
It's a word.
Ni neno
See, they show you a small pill.
wanakuonyesha kidonge kidogo, sema hiki kidonge kinaponya,
They say this pill heals. What they don't tell you is that same pill kills.
lakini hawakuambii kwamba ile kidonge kinaua pia.
Every drug you take is also a killer.
Kila kidonge unayochukua kinaua.
Drugs are poison.
Dawa ni sumu.
Every time you take a drug, you are poisoning your system.
Unapochukua dawa kila mara unaiweka sumu kwa mfumo wako.
They don't tell you that.
Hawajakwambia hiyo, nakwambia inakuponya.
They'll tell you it heals you. And they've said it over and over and over until it is now in our subconscious.
Wamesema tena na tena hadi hakuna kitu katika dhamiri yetu.
If I take Panadol,
Nikichukua dawa Panadol nitapona.
I'll be healed. So it's when you are sick, you come to church, the pastor prays for you.
Unapokuja kanisani, mchungaji anakuombea,
Your heart
moyo wako
is on the Panadol.
iko kwa ile Panadol.
So after pastor finished praying,
Baada ya mchungaji umeanza kuombea,
you will still go back home and take the Panadol.
utaenda nyumbani na uchukue ile Panadol.
And once you take the Panadol,
Unapochukua ile Panadol
in less than 5 minutes, you say, hey, now I'm better, I'm okay now.
kwa dakika 5 hivi, unasema sasa niko sawa, niko vizuri.
You think the Panadol healed you.
Sasa ile si ile Panadol imekuponya, haikukuponya kidogo.
It did not heal you at all. It was your faith.
Ilikuwa ni imani yako.
That's the secret.
Hiyo ni siri.
I have people in my country that don't take medicine for healing.
Kuna watu katika nchi yetu hawachukii dawa kwa ajili ya uponyaji na wanapata matokeo.
And they get result. It is what you've heard.
Ni ile ambayo umesikia.
You've not heard the message of healing too much in the gospel, in the kingdom.
Hujasikia ujumbe wa uponyaji kwa injili sana, lakini Mungu anaponya.
But God heals. So, sister, we prayed for you this morning.
Dada, tumekuombea asubuhi ya leo,
Have faith.
kuwa na imani.
Now, you don't have to think faith.
Usifikirie imani.
Faith is here.
Imani iko hapa, sio hapa.
It's not here. When you think here, it's called mental faith.
Ukifikiria hapa inaitwa imani ya akili.
Mental faith, you are putting pressure on your reasoning, your nerves.
Imani ya akili unaweka pressure kwa misuli yako.
Heart faith,
Imani ya moyo unatulia,
you are at rest. You just know I am here.
unajua nimepona.
How many of you have, let me say, chronic diseases that we call hard cases?
Wangapi wenye wana magonjwa sugu
Put your hands up.
ambayo tunasema ni kesi ngumu? Weka mkono wako juu.
Hard cases that medication is like almost giving up on you.
Zile kesi ngumu kabisa, na kama kana kwamba dawa imekata tamaa kwako.
That's right.
Sawa sawa,
Now, put your hands down. Maybe see that.
weka mkono chini. Kaeni,
Maybe see that.
kaeni.
Now you see,
Unaona
the drugs they prescribe for you
zile dawa ambazo wamekuandikia
could be drugs they prescribe for other people with similar case.
ni dawa ambazo zimeandikiwa kwa watu wengine walio na kesi kama yako.
Now you are taking those drugs,
Wewe unameza hizo dawa
you're still not well.
bado hujapona.
So what's your hope now?
Kwa hivyo tumaini lako ni nini?
And you are here tonight.
Na uko hapa jioni ya leo,
That means you only have one hope now.
inamaanisha una tumaini moja tu,
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
That's the only hope you have.
Hiyo ndio tumaini ulio nalo.
Like I was saying this morning or like yesterday, I went to Chile.
Nilienda Chile asubuhi ya leo,
A lady has his ears just like locked, stopped.
alikuwa kama masikio yake yameziba,
They did all the check-ins. There was nothing wrong. Everything is okay, but she just can't hear.
wakamchunguza kila kitu, lakini hawezi akasikia.
And sometimes if she comes to church and they are playing music like in church, the worship service,
Na wakati mwingine kuja kanisani kucheza muziki,
she said she will hear like something is ringing in her head.
anasikia kitu kinagonga gonga kwa kichwa chake,
So she can't worship in church.
hawezi akaabudu kanisani.
One service is going on, she has to, because the music, the thing is ringing in her head.
Anasikia muziki gonga kwa kichwa chake.
So we held the window and held some conventions.
Tulikuwa na mkutano kule,
And I just told what I'm telling you,
na nikamwambia kile nilikuwa nawaambia sasa
that it should be easy for those things to go.
kwamba ni rahisi kwa kile kitu kuondoka, na akaamini
And she believed. We didn't even lay hands on her.
hata pasipo kumwekea mikono.
Service was over.
Ibada ikaisha.
The sister said for the first time she was in the service, full music was playing.
Dada akasema kwa mara ya kwanza akiwa kwa ibada akasikia muziki yote, hakukuwa na kelele ikiendelea kule ndani.
There was no ringing going on. So she said she has to wait. She has to wait. She wants to be sure.
Akasema nataka ngojea, nataka kuhakikisha.
So she made sure the next day she came back much, much earlier for the service.
Akahakikisha Jumapili inayofuatia anakuja mapema kwa ibada,
And she occupied a seat to be sure this thing should be played loud.
na angekaa pale mbele kuhakikisha kitu inacheza kwa sauti.
She could not hear the sound, but nothing was ringing again.
Sasa angesikia sauti, lakini hakuna kitu kilikuwa kinagonga tena.
After 2 or 3 services, she was now believed that she was healed.
Baada ya ibada mbili tatu, sasa akaamini kwamba amepona.
And she told the pastor, that thing stopped instantly.
Kaambia mchungaji, ile kitu ilikoma pale pale.
So I'm not telling you stories.
Sio kuambia hadithi.
I've seen this gospel of healing works.
Nimeona injili ikifanya kazi ya uponyaji.
In many, many places, I've seen it work.
Mahali pengi nimeona ikifanya kazi.
I am not saying it to give credit to myself, but to build your faith that the God of William Marrion Branham still heals.
Sisemi hivyo kujipatia moyo, lakini kujenga imani yako kwamba Mungu wa William Marrion Branham bado anapona.
A It's not dead, it's alive.
Sio kwamba amekufa, yuko hai.
If you can believe with all your hearts, God can do that tonight.
Kama unaweza kuamini kwa moyo wako wote, Mungu anaweza fanya jioni ya leo.
I said God can do that tonight.
Nasema Mungu anaweza fanya jioni ya leo.
But you've got to believe.
Lakini lazima uamini.
Lord, I believe. Be seated.
Kaeni.
That's why no song could excite the angel of the Lord
Ile ndio inaweza simama malaika wa Bwana.
than only believe.
Wewe amini tu.
If you can get the people to believe,
Kama unaweza kufanya watu waamini,
what God demands from you
ile Mungu anataka kutoka kwako ni kuamini tu.
is believing. Because the truth is, you can't do anything outside believing.
Sababu kweli ni hauwezi fanya lolote nje ya kuamini.
If anything else happened to you apart of your believing,
Lolote kifanyika kwako isipokuwa kuamini ni tendo la Mungu.
it's an act of God. So you have to work on your believing.
Lazima utembee kwa kuamini kwako.
You have to learn to believe.
Lazima ujifunze kuamini.
You have to learn to always believe.
Lazima ujifunze kuamini kila mara.
Don't ever compromise your believing.
Sio kuweka mapatano kwa kuamini.
Once God says it, learn to believe it.
Mungu anaposema hayo, amini kuamini.
It might not look convenient, but exercise your faith.
Inaweza kosa kuonekana haifai, lakini fanyisha kazi imani yako.
Believe it.
Ishi, ungama, iseme, tenda hayo.
Confess it. Say it. Act on it. But that is a training.
Lakini hiyo ni mafundisho.
It's like you have been trained
Ni kana kwamba umefundishwa
to confess your symptoms.
kuungama dalili zako.
In the kingdom, you are trained the reverse.
Katika ufalme umefundishwa kinyume.
You don't confess your symptoms.
Hauungami dalili zako.
If you confess your symptoms, you are helping Satan do the job.
Ukiungama dalili zako, unamsaidia shetani kufanya kazi.
You confess what Christ has done.
Unaungama ile Kristo amefanya.
By stripes I am healed.
Kwa kupigwa kwake nimepona.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So I hope that will help you tonight.
Natumaini utasaidia jioni ya leo.
So as you stand in the meetings and as we worship, as I preach the word,
Unaposimama katika mkutano, unapohubiri, unapohubiri neno, Ndugu Branham anasema amini Mungu.
the Bible said you believe in God. These are basic messages, but they all build to rapture in faith.
Kwa mijumbe za kimsingi, lakini yeye inajenga imani yako.
When the word is going forth in a meeting or in a service,
Leo neno linapotoka katika ibada,
and you feel, Bible say, it's like a chill. How many of you have ever felt the anointing?
ngapi umehisi upako?
All right, fine. So that means you know what the anointing is.
Sawa sawa. Kwa hivyo unajua upako ni kitu gani?
Now, anointing is just anointing.
Upako ni upako tu.
It's like an empty check.
Ni kama hundi bure.
It is what you put into the anointing.
Ni ile unayoweka katika upako.
That's why the same anointing comes on one person,
Ule upako unaokuja kwa mtu mmoja haifanyi chochote, na kwa mtu mwingine anapata kitu fulani.
he gets nothing. And on somebody else, he gets something. It's an open check.
Ni hundi iliyo wazi.
So when you feel the anointing, Branham say, shout and holler
Unapohisi ule upako, Ndugu Branham akasema piga kelele, nimepona.
that I am healed. Because Elijah, he saw the rain, but just as small as a man's cloud.
Sababu Eliya aliona mvua, aliona kidogo tu, aliona wingu kama mkono wa mtu.
But what he put into the cloud, it just was a small cloud.
Lakini nini aliweka nini kwa wingu?
The cloud was so small, like a man's hand.
Kawingu kalikuwa kadogo tu kama mkono wa mtu.
But his faith, he said, Gehazi, run, go and tell Ahab, I hear the sound of abundance of rain.
Lakini imani yake akamwambia Gehazi, ende mwambie Ahabu, nimesikia sauti ya wingi wa mvua.
The small cloud turned to rain.
Kawingu tu kadogo ikaleta mvua.
So tonight, you might feel something small chilly come on you.
Kwa hivyo jioni leo unaweza hisi upepo kidogo na kuja kwako.
You feel a warmth.
Unasikia joto fulani.
The anointing for healing is warm.
Upako wa Mungu ni kuna joto.
You feel warmness come on you.
Unasikia joto fulani linakuja juu yako.
Don't sit back and cross your legs.
Usikae chini na kunyorosha miguu.
Don't do like others are doing.
Usifanye kama wengine wanavyofanya.
Because you have a case.
Sababu uko na kesi.
You didn't just come to shout and to praise God.
Hawakuja tu kupiga kelele na kusifu Mungu.
You come for a miracle.
Umekuja kwa ajili ya muujiza.
So you must do something extra.
Kwa hivyo lazima ifanye kitu baada.
Stand up to your feet and declare your freedom as you feel the anointing and say, Lord, I receive my healing in the name of Jesus Christ.
Usimame, utangaze uhuru wako. Unapohisi upako, useme Bwana, napokea uponyaji wangu katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
If you take these instructions I'm telling you tonight, you might not need to come to the prayer line.
Ukichukua haya maagizo nayokuambia jioni leo, unaweza kosa kuja kwa mstari wa maombi.
Or if you come to the prayer line, you are coming to receive a miracle.
Kuja kwa mstari wa maombi utaenda kupokea muujiza.
But these are instructions for divine healing.
Haya maagizo ya uponyaji wa kiungu.
These are instructions for divine healing.
Haya maagizo ya uponyaji wa kiungu.
So tonight, as I preach the word of God, the Angel will visit you.
Jioni napohubiri neno la Mungu, Malaika atakutembelea, atakupatia ishara, utahisi ile joto, utasikia joto juu yako, lakini utajua hii si ya kawaida, hii sio joto ya kawaida.
He will give you a sign. You will feel the warmth. You will just feel warmness upon you. But you will know this is not normal. This is not normal warmth. When you feel that way, don't just sit there looking around.
Unapohisi hivyo, usianze kuangalia watu, usiseme hii, sema kitu fulani, sema nimepona, napokea uponyaji wangu.
Don't just say, ee. Say something. Say, I am healed. I receive my healing. And if it is your leg, for the first time, do something.
Na kama ni mguu wako ambaye kwa mara kwanza, fanya kitu fulani, kutengeza mguu wako, anza fanya jambo fulani, lolote linalokuuma, anza kufanya kitu fulani.
Begin to move your leg. Begin to do something. Wherever is aching you, begin to do something. If it is your neck, turn your neck, do something.
Kama ni shingo yako, geuza shingo lako, nakupatia changamoto kwa kitu, utarudi nyumbani.
I challenge you. By the time the meeting ends, you are going back home. Are you ready?
Uko tayari?
You don't look like that tonight. Are you ready?
Mko tayari?
Are you ready?
Je, mko tayari?
Karibu Asantena.
Tunaweza.
Karibu.
Karibu, asante sana.
Good. Now take your Bible tonight.
Chukua Biblia yako.
We are now going straight to the Word.
Tunaenda moja kwa moja kwa neno.